Ili tuweze kuelewa. Alafu ndo swali pekee ambalo nitaanza nalo kwa Lord EYEZ ili naye pia atupatie majibu yenye usahihi. Mzee wangu, anachoenda kukisoma huyu
Okay.
Ndio.
bwana tumeanza nacho kwenye inbox kwa maana ya box langu.
Yeah. Yeah.
Kuna story imekuja kwamba kuna msanii anaweza akawa mkubwa zaidi, alafu kuna msanii anaweza akawa maarufu zaidi.
Ndio, ndio.
Eti ndio.
Ndio, ndio.
Uff.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa wakati anasoma message nitaanza kwako.
Yeye aanze kutengeneza jibu lake.
Anza kutengeneza majibu kwanza. Nitakuwa na majibu ya vitu viwili.
Ndio.
Moja, nitatamani uniambie kama unadhani kuna utofauti gani kati ya msanii kuwa mkubwa zaidi na kuwa maarufu zaidi.
Okay.
Lakini pia nitatamani inshallah ikikupendeza zaidi, inshallah utuambie unadhani wewe kwa Tanzania ni nani msanii mkubwa zaidi na nani ni msanii maarufu zaidi.
Inshallah. Yeah. Naam.
Haya.
Tera, hip hop bana, unajua kama ni black black, kama ni white
Hip hop unajua zile.
No,
white.
Tena
So
hamna mbili.
kikibox kabisa.
exactly, hakuna mbili. So subirini majibu hapo kwa Tera, lakini sasa hivi mimi naenda Instagram kidogo, tupite nao pia.
Haya.
Yes, swali letu liko pale, limeandikwa kwenye box la The Throne leo. Tunauliza nani ni msanii mkubwa zaidi na nani ni msanii maarufu zaidi Tanzania, kwa sababu tunajua kuna utofauti hapo, kuna wasanii wakubwa na kuna wasanii maarufu. Utofauti na nani ni nani ndio tunataka utuambie. Hasa kuna comment nyingi sana man, watu wanatoa majibu yao. Huyu hapa anaitwa Thomas Choge anasema msanii mkubwa Diamond Platnumz, msanii maarufu ni Msaga Sumu. Umeelewa sio? Yaman. Kuna huyu jamaa anaitwa Jos, yeah, anasema Diamond ni msanii maarufu, alafu Alikiba ni msanii mkubwa. Over. Nice. Sawa. J Classic anasema Alikiba ni msanii mkubwa zaidi. Sawa. Huyu mwanetu anaitwa nani? Rajomo anasema msanii mkubwa Alikiba na msanii maarufu ni Diamond. Okay. Huyu jamaa yeye anasema King. Sasa sijajua ni mkubwa au maarufu. Mzee wangu ni mkubwa au maarufu ndio tunataka tujue hicho kitu. Umeelewa? Godfrey Raphael 19 anasema msanii maarufu Diamond Platnumz, msanii mkubwa ni the only one King. Okay, anasema nani? Anaitwa Dero_Didi anasema msanii mkubwa Alikiba, msanii maarufu Diamond. I'm sure to this. Sure for this. No, I'm sure to this. I like that. Yeah, huyu nani? Anasema anaitwa Eric Jashar. Kingkiba, Yaman mzee, ye baba ni msanii mkubwa. Umeelewa? No, sasa anajitembea ni msanii mwingine. Huyu hapa anasema Marioo ni msanii mkubwa, Diamond msanii maarufu.
Haya.
Comments ziko nyingi by the way na tutazisoma zote yaman.
Of course tutapita nazo. Yeah. Wakati huo mkumbuke kwamba tena ametuletea a new joint amefanya na Mono Central Zone.
Fashize MONI.
Na Moni dundo linaitwa Peter sasa. Sasa ukishaanza kujua yupi maarufu na yupi mkubwa zaidi.
Yeah.
Pita hivi.
Tunapita hivi.
Yeah. Unapita hivi.
Hebu naomba uniambie, unaamini kuna utofauti kati ya msanii kuwa mkubwa zaidi na kuwa maarufu zaidi, na huo utofauti uko wapi?
Yeah. Kwanza naomba nianzie huku. Unajua kuna msanii anakuwa ni mkubwa kuliko wimbo wake. Yaani yeye anajulikana ni maarufu lakini wimbo wake hujulikani.
Okay.
Alafu kuna msanii ambaye wimbo wake ni mkubwa kuliko yeye. Yaani wimbo unajulikana
Kidogo hapo.
Yeye sio nobody.
alafu yeye hajulikani.
Yeah.
Umenipata hapo?
Nakuelewa vizuri zaidi.
Nafikiri hapo pana utofauti na pana landana na kushikana na huo umaarufu na ukubwa wa msanii, kwamba msanii maarufu alafu huyu msanii mkubwa. Kwa hiyo msanii maarufu ndo yo jina kubwa, wimbo wake haujulikani ama uishi.
Okay.
Msanii mkubwa ndo ile ngoma zake kubwa na jina lake kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo maana yake msanii mkubwa anakuwa na vitu vyote viwili. Yaani anakuwa maarufu na anakuwa na
Anakuwa na
Na kazi zake maarufu.
maana kwa maana yake ni kwamba msanii mkubwa atatoa wimbo mkubwa ambao unafanana na ukubwa wake na zinaishi.
hadhi.
Exactly. Kwa mujibu wa Tera ni kwamba msanii maarufu anaweza akawa anatoa ngoma kali, labda hata zinafanana na hadhi yake, lakini haziishi.
Ila jina lake tu yeye liko pale.
Umenielewa? Ila jina lake liko kule, ni maarufu. Inawezekana kuna visababu vingine vingine vinavyomfanya awe pale.
Kuna hiyo showbiz, kuna nini.
Yeah.
Okay.
Lakini nimepata mifano mingi, singependa kutaja majina, lakini nimeshaona msanii anajulikana lakini wimbo wake
Yeah. Yeah.
Ama nyimbo zake watu hawazijui.
haujulikani.
Unajua mwana ni msanii yani.
Yaani msanii, unajua usanii unakuwa kuna ujanja ujanja hivi.
Usanii napo ni usanii tena.
Analeta usanii.
Yeah.
Unaleta sanaa kwenye jumba la sanaa.
Sasa kwa mfano Lord Eyez, kwa kunyosha maelezo mazuri tu, nchi yetu hii Tanzania, kwa mfano mimi nikakupa option nikamwambia Lord Eyez, hebu tuambie umekuwepo kwenye game since way back.
Yeah. Ndio.
You know, unajua na kauli yetu hapa huwa tunasemaje?
Ndio.
Yeah.
Inawezekana ukaambiwa ukakataa kwenye machoni hapo ukakataa, lakini moyoni
Lakini hapa
Moyoni unaelewa.
ukasema huu ni ukweli tena, huu ni ukweli.
ni ukweli
Ndio.
Wewe unadhani ni Tanzania tunaye msanii mkubwa na ni yupi? Mkubwa zaidi ni yupi? Na Tanzania pia tunao wasanii maarufu. Ni kina nani?
maarufu zaidi.
Maarufu zaidi kina nani?
Kwa kifupi, Tanzania tunao wasanii wakubwa.
Okay.
Wapo.
Wengi.
Na tunao wasanii maarufu wengi.
Maarufu. Ila zaidi pale. Kwamba mkubwa zaidi, maarufu zaidi.
Mkubwa zaidi na maarufu zaidi.
Sasa hiyo inahitaji mzani. Unajua kuna kuaga kuna challenge. Kuna mtu mwingine msanii mkubwa kwake ni anampenda anavyoonekana, anampenda alivyo, anampenda labda anavyoongea au anapenda sauti yake. Mwingine anapenda anavyovaa.
Yeah.
Mwingine anapenda nyimbo zake, jumbe zake.
Okay.
Nyingine anapenda jinsi anavyofloss.
Okay, asa ili nataka tumalize hapa. Sasa hizi tulimalize, tuhamie kwenye chapter nyingine.
Yeah.
Mambo mengine.
Okay.
Twende.
Tupite hivi.
Tupite hivi, tupite tukae kwenye side nyingine.
Okay.
Naomba nikikutajia hawa watu, wewe unaniambia huyu ni msanii mkubwa zaidi, huyu ni maarufu zaidi kwa namna ambavyo ilipo. Hem, tuanze hapa.
Okay.
Marioo na Harmonize, nani msanii mkubwa zaidi, nani msanii maarufu zaidi?
Kwanza wote ni wasanii wakubwa kwa Tanzania na ni maarufu.
Zaidi.
Zaidi.
Sasa zaidi utanigonganisha na vijana wangu, lakini zaidi hapo.
Sasa tunachoelewa ni kwamba hip hop kama hii ni nyeusi, yani hii ni black, basi ni black.
Tunasema hii ni black.
Kama hii ni white ni white.
Sasa maxi zao hazipishani sana, lakini sasa hivi ukiangalia Marioo na Harmonize, utaona aliyeko juu ni Marioo.
Hakuna mbili. Yeah.
Kwa maana ya ukubwa.
Kwa maana ya kazi
Sasa hizo kazi zinampa ukubwa, zinampa umaarufu.
ndo zinamjenga, ndo anaenda kuwa mkubwa zaidi na zaidi anavyokuwa na hiyo consistency.
Okay.
Umeona hivi?
Okay.
Harmonize naye ni msanii mkubwa.
Okay.
Unaelewa? Lakini ukiniletea mzani hapa sasa hivi, nitakuwekea nani?
Marioo. Kwa hiyo kwa
Marioo, kwa sababu nitazungumza kazi.
Consistent, kwa sababu consistency hiyo naisema tera ya kazi kati ya Harmonize na Marioo. Marioo ameachia ngoma let's say Mvua na juzi kaachia video ya ha ha ha, au sio? Ila Harmonize juzi kaachia Best Couple na Rude Boy, kaachia Jina na Meja Kunta, kaachia I'm Coming Home, sijui Coming Home ye peke yake singeli.
Meja Kunta. Singeli ile.
Ana consistency hiyo.
Lakini okay,
Ndani ya mwezi anaachia ngoma 4 sijui ngapi.
mtaa unasemaje?
Okay.
Mtaa unasema Marioo, kwa sababu Marioo albamu yake yote ni hit, ni kali sana.
The Godson.
Uongo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kufinalize kutoka kwa Tera ni kwamba Marioo anavyoamini yeye, Marioo ni mkubwa zaidi na Harmonize ni
Kwa Tera kama Tera.
Kwa sasa.
maarufu kwa sasa, kwa maelezo ukimsikiliza kwa uzuri.
Definitely.
Okay.
Yeah.
Nandy and Zuchu, nani ni mkubwa zaidi, nani maarufu zaidi?
Okay.
Pau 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 pau.
Zuchu ni malkia kwa sasa.
Malkia maana yake ni queen yule.
Yeah, ni malkia kwamba yuko namba moja.
Queen wa nini sasa?
Unajua
Queen of Bongo Flavor.
Kwa female.
kwenye Bongo Flava.
Okay.
Yuko namba moja.
Moja.
Nandy kwa sasa anafuata.
Okay.
Hayo ni mawazo ya
Na, okay, nataka nirudi hapo.
Tera kama Tera.
Zuchu yuko namba 1, Nandy anafuata. Zuchu yuko namba 1 kwenye nini? Ni maarufu zaidi, ni mkubwa zaidi. Nandy namba 2 kwenye nini exactly?
Okay. Zuchu kama pale pale nakurudisha ulipokuja kwa Marioo na Harmonize.
Na Harmonize, yeah.
Zuchu consistency na kila mkwaju akiweka ni pale juu.
Ni wapi?
tunaondoka.
Pale.
Tunaondoka.
Na hiyo consistency na vitu vingi, afu usisahau ni mtoto wa malkia.
Kwa hiyo ni damu inaingia kwenye damu.
Kwa hiyo kwa maelezo
Nandy, okay, alimaliza na Zuchu. Nandy.
Nandy amekuwa na consistency ya muda mrefu. Zuchu ndio kamkuta Nandy kwenye game.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo Nandy ni malkia.
Lakini namba 2 baada ya Zuchu kwa sasa. Maana yake hizo draft unajua kwenye game, unajua game, unanielewa game zinakuwaga zina zile panda na kushuka.
All right, all right, all right. Yeah. Yeah, man.
Unajua hivi au ustiki tu hapo, kustiki tu hapo, labda tuzungumzia labda tuzungumzia vitu vingine sio muziki, lakini muziki unakuwa una hiyo ya kushuka na kupanda kama ulivyoona Drake na Kendrick.
Manake game halijachangamka. Yeah, so muziki. Okay. Kendrick Lamar, of course, yeah.
Si ndio? Drake kama sana pale nani kaja you know,
Na sasa hivi by the way, unajua alikuwa ni Kendrick wa kwanza, sasa hivi amekuwa Drake wa kwanza kwa namba nyingi za wasikilizaji, afu akawa Kendrick wa pili. Sasa hivi Travis kamshusha tena Kendrick, amekuwa wa pili kwa watu ambao wanasikilizwa zaidi wa rap. Nataka uniambie kitu kimoja chap chap, Traveler, Tera ataniambia. Umesema Nandy ni malkia wa pili kwa sababu ana consistency na Zuchu amemkuta kwenye game, lakini for now Zuchu ndio malkia wa kwanza kwenye game ya Bongo Flava upande wa wanawake.
Ndio.
Ni Zuchu amekuwa malkia wa kwanza kwa muda gani toka amemkuta Nandy? Let's say ni kwa muda wa kipindi gani ambacho naona ameweza kupindua meza?
Okay.
Yeah.
Amekuwa na hayo mashuti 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 mpaka yuko pale.
Yeah. Yeah.
Manake kukaa pale sio ngumu.
Yeah.
Kufika pale sio ngumu, kuishi pale ndio ngumu, kwa sababu ndio kinachofuataga
Okay. Okay.
Joh Makini alisema ku maintain ni kazi kama una stamina,
ni kazi kama huna stamina. Kwa hiyo kufika namba 1 sio ngumu sana, lakini kukaa pale,
ila kukaa namba moja.
Akoko amna ni kama muda gani anao kama malkia wa kwanza hadi sasa hivi?
kuishi pale ana kudhihirisha kama these 2 years, these 2 years kawaburuza
Okay. Kwa hiyo ni ndani ya miaka miwili hii Zuchu ni malkia wa Bongo Flava.
kia namba 1.
Ah, namba moja. Kwa tuna malkia wawili.
Mbona umekubalia sana? Anyway, sawa bwana. Tuko na mwanetu Tera bana, amekuwa rafiki yetu mara nyingi akifika hapa tunapiga story na sisi kwake tumekuwa tufanyagi interview. Sisi tunapiga story.
Ah, sorry tu bwana.
Ni majadiliano tu ya hapa na pale kwa
Yeah man.
Pia huwa na enjoy sana nikikutana na nyinyi, energy yenu
yeah.
Yeah.
ni kali, the throne, yeah, keep it real.
Oh yeah.
Crown FM, that's what's up.
Oh! Oh!
Ooh wee.
Ooh wee. Ooh wee.
Bana, hii recognition hii ni ya pili ukiachana na ile ya Adam Mchomvu,
Recognition funny. Yeah. Yeah, Adam Mchomvu.
Yeah.
ya pili kutoka pia kwa afu watu wote wa hip hop ndo wanatu recognize. Umejiuliza kwa nini?
Exactly. I think hip hop ni maisha, ni real. Umesema ni uhalisia. Kwa hiyo kama kitu kiko halisi na wewe uko halisi, lazima utakigundua. Real recognize real.
Real recognize real.
For real.
Definitely. Bana, una chochote kile tuandikie kupitia YouTube channel yetu, tuambie wewe unadhani ikoje, mtazamo wako ukoje, na unahisi kile ambacho amekizungumza Tera sasa hivi kimekuingia kwa asilimia ngapi?
Yeah man.
Unajua kuna muda asilimia zinaenda kama nani mshale wa saa ti unajikuta uko na 5 lakini kadri inavyoenda zinaongezeka.
Kuna comment moja ya Tera hapa.
Unanielewa? Isome na kuruhusu.
Maha Said YouTube anasema da, nimekereka sana na Tera kumfananisha Nandy na msanii ambaye analelewa, yani akiwa
Yeah.
Kwa maana ya kwamba Zuchu yuko kwenye label, then Nandy yuko independent.
lebo na mtu ambaye anajitegemea, independent.
Aha.
Yeah.
Sasa hiyo haifanyi msanii huyu akawa malkia eti kwa sababu yupo kwenye lebo ndo awe malkia, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lebo ni masuala ya usimamizi, ni team, ni management na ni deal.
Yeah. Tofauti na art,
Oh yeah.
Lakini tukianza kufungua makaburi ama mafaili, wote wamepata usimamizi, hata wote
kwa sababu kuna watu wapo kwenye lebo, lakini
Elewa hilo alichokuambia, yani ni
wote
tukianza
umenielewa Tony? Elewa alichokisimamia pale. Amezungumza usimamizi na nini, lakini pia ni deal.
of course
Simamia kwenye deal.
it's a deal.
Anyway, sawa bwana Tera, wakati tunamalizana hiyo jambo, kwa sababu mjadala wetu kidogo leo ulikuwa hapo kwa ajili ya kuweza kupata maoni mawili matatu, na tunaheshimu mawazo yako kwa sababu pia umehudumu kwenye game hii kwa muda mrefu sana.
Kweli
Kwa hiyo umeona mengi, vijana wana vingi vya kujifunza kutoka kwako, lakini bado mpaka leo umeweza kusustain kwenye game, na ndo tunaachia madundo kama hivi, watu wanapita hivi wanakutana nayo, kila wakipita hivi wanakutana nayo.
ili hapa ndio.
Unanielewa vizuri. Kwa kuna namna ya kuweza kuheshimu kwenye kile ambacho umekizungumza. Natamani uniambie ni kitu gani kinakuchukiza zaidi kwenye game ya hip hop sasa hivi kwa era hii?
Aha, kuna kujibu kwa mistari kwa sababu mimi wanga naongeaga na mistari.
Haina shida. Haina karibu, yani the
Nakubali.
Anasema
throne ndo hapa.
The Throne ndo hapa, vyovyote karibu.
Okay. Jina langu mimi ni nani? Niite Professor Jeezy, nishageuza maisha kwa sala, yani easy. Leo nipo the throne, msiniumize. Mungu ni upendo, chuki msisambaze. Rap game na njaa vimeshikana, usikate tamaa jamaa, yote inawezekana. Kinachoniuzi ni ile njaa inayoshikana na rap game, inasababisha kunakuwa kuna hizo fitna, kuna hiyo chuki hapa, watu mkali na mkali hawawezi kukaa pamoja, hawawezi kufly pamoja, hawawezi kuinuana, hawawezi kupeana mikono, hawawezi kusifiana, hawawezi kupeana maua wake hai mpaka mtu afe ndo bana jamaa alikuwa mkali.
Ja. Yeah.
Sema akiwepo asikie, labda
Oh yeah.
Okay.
itamuongezea maisha, sababu ni kweli.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni hiyo chuki
Ilibidi tuwe na njaa za mafanikio, na njaa hiyo ambayo unaizungumzia ni ile njaa ya
ya njaa, yani ukimuona mwenzako tu yani kapata hata ka crown tu,
Kapata. Yeah.
bana, namna gani?
Yaani hip hop kitaalamu imekuwa kama rusharo. Si ndo hizo?
Sasa kwa hiyo ndo inashindwa. Kwa hiyo hiyo nafikiri hiyo chuki ya wana hip hop kwa wana hip hop hiyo that is not for the culture.
Oh yeah.
Culture ya hip hop ni lifestyle, kwa hiyo inafaa kuwe na upendo. Manake hip hop ndio amezaa hii miziki karibia yote, si ndio bana?
Umemwelewa vizuri tena.
Of course man.
Oh yeah.
Okay, natamani tumepiga story hapa kuhusu AD Plus.
That's true.
Naam.
Yeah, Adam Show.
Yeah.
Yeah, Adam Mchomvu. Unajua ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vingi vikubwa kwenye burudani yetu Tanzania, East Africa kwa ujumla.
Sana sana sana.
Umenielewa?
Yeah.
So kuna siku alikuwa amekaa kitiko alichokaa.
Ndio.
Yeah, na tukamuuliza gunduzi, moja ya vitu ambavyo yeye ameshiriki kuvizalisha au kuvipa platform hadi leo hivi vimekuwa ni vitu noma, vinaheshimika, vinaisha kinoma noma. Alisema sio kwamba amewatoa na kutunako au wanaye kutoka Chuga.
A town.
Yeah.
Wape mashavu wana.
Ila aliwapa wana mashavu kwamba oya, mimi nikipata mchongo pale ile sehemu, kwa sababu ni lit, mimi nitawasogeza, na akawasogeza wakina Lord Eyez wanaye.
Ni kweli.
Natamani kujua,
Yeah. Na sisi tulimpeleka, naomba niweke nani vizuri.
hebu niwekee hapo, aliwasogezaje Adam Mchomvu, aliwasogezaje da to Arusha to Dar, na nyie mlimpelekaje kama unavyosema?
Mpeleka. Okay. Okay.
Win-win situation.
Yeah.
Adam Mchomvu kwanza ametukuta Dar es Salaam.
Okay.
Sasa tupo kwenye hizo struggle na hizo hustle. Mjengoni pale ilikuwa ngoma kupigwa ilikuwa ni tabu sana.
Yeah.
Ngoma kupigwa lazima ipite music department ikakaguliwe. Mtu hata sio professional atakwambia hii mixing mbovu, hii nini, kwaro kwaro vina kona kona nyingi, kwa sababu game na yenyewe ilikuwa imekaa, ilikuwa ijakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Adam Mchomvu alichofanya, Kwa hiyo kwamba DJ ama mtangazaji hauruhusiwi kupiga wimbo mpaka ukaguliwe uko na department ambao uko ndo madude makali yanapofia.
Music department. Yeah.
Hata hayasikiki tena, hayaendi hewani. Sasa Adam Mchomvu pale chini Kitega Uchumi tumetokea pale mjengoni tukakutana naye chini.
Yeah.
Chini pale ndo anapanda ofisini, ndo anaenda, ndo mpya mpya.
Yeah.
Dr. Beat. Ambia bana, tuna madude hapa. Ilikuwa ni mwezi wa 8 kama huu hapa unaokuja unaoanza.
Yeah. Yeah.
Huu ni mwezi wa hip hop unaokuja, mwezi wa 8 huu.
For shize.
Ni mwezi wa hip hop.
Nice.
Kwa hiyo kamwambia bana tuna madude yetu hapa. Nilikuwa mimi na Joe Makini.
Yeah.
Oh yeah.
Na Makini, sijui maybe Ibra Hasla, lakini mimi na Makini nakumbuka hivi.
Okay.
Kwa hiyo tukampa pale, kampa ndo zetu. Tukampa ndo zetu, Joe akampa hao.
Yeah. Okay.
Na bwana, akazikwarua. Panda nazo sisi tukakamata zetu daladala.
Walete.
Tunaenda Msasani kwenye Hip Hop Foundation ilikuwa inafanyikaga, walikuwa wamekuja wa Marekani fulani hivi.
Yeah.
Kwa tunaenda kupasuka kidogo pale.
Kuchana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu alichofanya Adam, alinyoosha kuipitisha kwenye music department wala wapi, aliriski hivyo.
Akampa DJ.
So kampa DJ kazibua.
Kaplay.
Yani sisi tuko kwenye daladala tunasikia ndo zetu kuwakilisha.
Bang. Oya.
Hatujali moja kwa moja, afu baada ya dakika 5 tunasikia Wameinama, wameinuka,
Hey, wameinuka. Wanaona haya.
Wanaona haya yote wametaka wao.
Kwa hiyo basi kutoka hapo akawa amefungua pale, Na show zilizofuata ndo tulikuwa tunabeba.
Of course.
Kwa hiyo alionekana jinsi kama amevumbua vipaji, lakini ni ule uthubutu wa
Of course. Wa kuvunja sheria.
Play.
kuplay kufanya hivi. Sasa nako tunako na wabaniaje bwana?
Oya, unajua kuna wakati watu wanasema sheria nazo zikiwa nyingi, yani ukaguzi
Mpaka leo inaliliwa. Antoine Sojo.
Kuna vitu vinafeli.
ukiwa kuna vitu vinafeli.
Wazungu wanasema yeah.
Kwa hiyo ule uthubutu wake ni shout out, na ndio maana baadaye top umeona wape mashavu, wape mashavu wana.
Yeah. Nataka nikuulize hichi kitu. Tutakuwa sahihi wa Tanzania na dunia tukisema kwamba Adam Mchomvu puts you guys on.
On map.
Whatever. On, yani kwamba ladies and gentlemen.
Hiyo hata yeye nabishanaga naye.
Button.
Okay.
Unaniambia hapana.
Button. Kwamba Adam alibonyeza button.
Adam ndo alibonyeza button kwamba watu
Hiyo ni media house moja.
Okay, lakini si ni Adam ndo aliwapeleka pale kwa pa hiyo nafasi kwamba
Unajua ndo katupeleka vipi? Yeye mwenyewe kapata heshima kucheza hilo dude. Huo ni wimbo wa taifa.
I like that. Bana, time yetu bwana inatukimbia sana wanangu.
Yeye kucheza ding heshima.
kwa hiyo unampinga Adam Mchomvu hajawatoa je?
Napinga hiyo.
Tera tumalizie hapa. Time yetu inakimbia sana. Goma lako jipya na Moni Central Zone pita hivi.
Yeah, pita hivi.
Kwanza nataka uniambie wakati tunaenda kuitambulisha sasa hivi. Tuna vijana wengi wa hip hop ambao wanafanya vizuri, wapo Mayanki kibao. Why Moni Central Zone na Tera kwenye pita hivi wakati wapo wengine, inawezekana na kitu fulani extra ambacho unaweza ukatuambia.
Kwanza Moni siku nyingi tumezungumza na Moni, mara ya kwanza namfuata na yeye ndo ananikumbushaga na alinikumbusha. Alifuata Dodoma, tulikuwa tumeenda kwenye show.
Yeah.
Alifuata, tulikuwa tuko kwenye PA, akaja bana, bana mimi ni hivi na hivi, mimi napasuka, nikamwambia okay, kama vizuri njoo hotelini.
Town. Ah, okay.
Hotelini baadaye, yani tukimaliza hiyo PA,
Ah, tumalizane.
Yeah.
kweli akaibuka hotelini, tukakaa, nikampokea, tukazungumza zamani sana kabla hajaja Dar es Salaam, kabla nafikiri alikuwa bado mdogo sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikamshauri, nikamwambia nini hivi na hivi, yeye achore, andike, umewahi kurekodi? Bado. Nikamwambia fanya basi urekodi. Maana pia alinichania, nikaona kipaji chake, nikaiona future yake.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tushazungumza kuja huku Dar es Salaam ndio hivyo. Kuzungumza tutapiga ngoma, tutapiga ngoma. Sasa kwa nini kwenye pita hivi ndio imekuwa? Nilienda studio kwa Paul Maker, nikamkuta Moni yeye anamalizia verse yake pale, anaandika, anarekodi. Kwa nikamsubiri alivyomaliza, nikamwambia sasa siku zote tunazungumza tu ba tutapiga ngoma, tutapiga ngoma. Haya leo nimekukamata.
Nimekukamata.
Kuna mkwaju hapo, usikilize, nataka uweke verse.
Oh yeah.
Kasikiliza kweli, akachora verse pale pale, akaweka. Kwa hiyo ndio ikawa tumetimiza ahadi yetu ya muda mrefu.
Oh yeah.
Na bado zitaendelea kuja nyingine na nyingine.
Noma sana. Lord EYEZ, shukran sana, na ingekuwa ni vizuri kwa sababu pia hapa ni nyumbani, lolote
Yeah.
Yeah.
ambapo ukiwa nalo chochote unakaribishwa na utapokelewa kwa mikono miwili.
Yeah. So, thank you so much my brother.
Time nzuri kwa ajili ya kuitambulisha ngoma, tukaisikilize pita hivi.
Pita hivi.
Naam.
KG anayo tu muda mrefu. Dundo limetoka lina kama siku 10 hivi.
Yeah.
Crown Media.
Yeah man.
Nalo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.